Mnamo mwaka 1860 Jimbo Katoliki Zanzibar lilianzishwa likiwa chini ya serikali za kikoloni, ambapo lilipitia hatua mbalimbali mpaka mwaka 1964 baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Jimbo hilo lilikuwa chini ya askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, Askofu Edgar Maranta, ambaye alikuwa msimamizi wa kitume. Baadaye lilipita chini ya usimamizi wa maaskofu John Sipendi, Adrian Mkoba na mwaka 1973 lilikuwa chini ya askofu kamili wa jimbo hilo Bernard Ngaviliau, na kisha mwaka 1997 mpaka sasa limekuwa chini ya Mhasham Augustine Shao, ambapo jimbo hilo limefanya mambo mbalimbali chini ya uongozi wake. Moja ya alama kubwa ya Askofu Shao ambayo itaendelea kukumbukwa vizazi na vizazi ni kugusa maisha ya kina mama na watoto wadogo kupitia elimu, ambapo katika kufanikisha hayo yote alitunga sera ya kuinjilisha kwa njia ya elimu, afya na maendeleo ya wanawake, vijana na watoto. Hivyo kuendeleza na kuboresha shule ya Francis Maria Libermann ili kuwakomboa watoto kielimu. Tuungane na Padri Haki ambaye anatudadavulia kwa undani kuhusu shule hiyo.
Shule ya Francis Maria Libermann Zanzibar ni shule ya Kanisa Katoliki ambapo inatoa elimu kwa dini zote bila kujali dini wala rangi. Ni shule ambayo imepewa jina la Francis Maria kutokana na mwanzilishi wa shirika la Roho Mtakatifu aliyeitwa Padre Francis Maria Paul Libermann aliyeishi karne ya 18 huko Ufaransa. Padre huyu alisukuma sana katika kumkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa ujinga na kumpatia elimu, akiamini kwamba elimu ndiyo ufunguo wa maisha. Shule hii ya Francis Maria Libermann Tom Zanzibar inapatikana katika shehia ya Uzi, wilaya ya Magharibi, mkoa wa Mjini Magharibi, Unguja. Ni kiasi cha kilomita 10 kusini mwa mji mkongwe Zanzibar. Shule hii ilianza na wazo hili kutoka kwa askofu aliyekuwa Zanzibar enzi hizo, hayati Askofu Bernard Martin Ngaviliau wa shirika la Roho Mtakatifu tangu aliyekuwa Zanzibar tangu mwaka 1973 hadi 1997. Kwa madhumuni ya kujenga shule hii ilikuwa ni kwa ajili ya kumkomboa wanadamu wa Zanzibar, hasa katika kuwapa elimu watoto wa chekechea kwa ajili ya kutoa elimu kwa hao wadogo waliokwisha fikia umri wa kuingia maandalizi. Ujenzi ukaanza mwaka 1994 na hivyo chekechea hii au masomo haya darasa hili likaanza likawa ni chini ya mwembe, na watoto kweli walikuwa na mvuto wa kufuata elimu hii wakiwa wanasomea chini ya mwembe. Siku hadi siku shule hii ilianza kukua hadi mwaka 1995 wanafunzi wakaanza kuongezeka na Francis Maria Libermann ikahama kutoka chekechea chini ya mwembe na kupata sasa darasa, wakaanza kuonekana kama watoto wasomi hapo mwaka 1996. Mwaka 1997 Jimbo Katoliki la Zanzibar lilimpata askofu mpya Mhashamu Augustino Ndeliakyama Shao wa shirika la Roho Mtakatifu, na mara tu baada ya kuwekwa wakfu, akishirikiana na wakleri, watawa na walei walianzisha sera mpya ya jimbo ya kuinjilisha kwa njia ya elimu, afya na maendeleo ya wanawake, pia vijana na watoto. Lengo lilikuwa ni kuondoa ujinga kwa kuwafundisha elimu ya Mungu na dunia, kutoka elimu ya kinga na tiba, kuwawezesha wanawake, vijana na watoto kutambua nafasi zao katika jamii na namna ya kujikwamua kiuchumi. Kwa sera hii mpya, lengo ilikuwa ni kujenga uhusiano mwema kati ya jamii mbili kubwa hapa visiwani Zanzibar, yaani Waislamu na Wakristo. Sera hii pia ilizingatia makuu waliokuwa nayo Wamisionari wa kwanza wa kujenga watu kiimani na kuwapa elimu na ya kuwawezesha kuwa uhuru na wabunifu katika maisha. Mnamo mwaka 1998 shule hii ya awali ya chekechea ilipiga hatua na kuanza sasa darasa la kwanza ikiwa na wanafunzi wachache tu, takribani 36. Mhashamu Askofu Agustino Shao akisukumwa na kauli mbiu yake, elimu ni ufunguo wa kuwamweka mwanadamu huru, Mhashamu Baba Askofu alianza shule ya sekondari hapa Tomondo mnamo mwaka 2007, hapo tulipopata kidato cha kwanza ikiwa na takribani ya wanafunzi 38. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake, shule hii inakuwa siku hadi siku, na shule hii ya Francis Maria imepata hili jina la Francis Maria kutoka padre wa shirika la Roho Mtakatifu aliyeitwa Padre Francis Maria Paul Libermann aliyeishi huko Ufaransa, na alisukumwa sana na nia yake ya kuja Afrika, ya kuja kutoa elimu hasa kwa huyu mtu mweusi aliyekuwa akiteswa katika utumwa, akiamini kwamba elimu ni ufunguo wa mtu kujiweka huru. Hadi sasa shule ya Francis Maria inaendeleza kauli mbiu hiyo hiyo kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Tunamshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Agustino Ndeliakyama Shao kwa ubunifu wake wa hekima na busara kujenga kanisa la Zanzibar na kuwapenda waamini wa Zanzibar kwa namna ambavyo ametuwekea shule ya Francis Maria Libermann ambayo imetoa matunda mengi katika jamii ya Zanzibar na Tanzania na hata nje ya nchi. Wanafunzi wengi wamefanikiwa kupitia hapa na tunaona matunda yao kwa wote, kimaadili, kielimu, kiakili na pia kiafya. Karibuni Francis Maria Libermann School. Karibuni mwalete watoto wenu shule ya Francis Maria kwa malezi bora.
Mhashamu Askofu Mkuu Renatus Nkwande katika homilia yake ya masifu ya jioni kwenye adhimisho la jubilei ya miaka 25 ya Askofu Severin Niwemugizi alisema,
Askofu ni mtu asiyelaumika, na kwamba anayependa kazi ya uaskofu kweli huyo atamani kazi njema.
basi tumpongeze Mhashamu Agustino Shao kwa kuchagua kazi njema ya kuchunga kondoo wa Bwana, huku tukiendelea kumtakia matashi mema katika kipindi hiki cha kusherehekea jubilei yake ya miaka 25 ya uaskofu.